Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa viwanja vya Leaders Club kwa ajili moja tu ya kuwaenzi ndugu zetu ambao wametutangulia mbele za haki, wana mchango mkubwa sana kwenye tasnia mbalimbali, wachekeshaji, lakini pia watu maarufu. Na hapa nakutana na Black Pass, moja kati ya wachekeshaji pia maarufu hapa nchini Tanzania, na yeye yuko hapa. Habari yako?
Nzuri.
Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Kiukweli najisikia faraja na pia najisikia huzuni, kwa sababu leo ni siku ya kumbukizi ya wenzetu ambao wametangulia mbele za haki, wasanii tofauti tofauti, waimbaji, waigizaji, wachezaji, yani ni watu tofauti tofauti. Kwa hiyo inatukumbusha simanzi, ambapo leo lingekuwa ni tamasha la aina nyingine, kama wangekuwepo bado duniani, maana yake ni kwamba tungekuwa nayo. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na hatuwezi kuzuia hilo, wametangulia mbele za haki, na leo ni siku yao kwa mara ya kwanza. Haijawahi kutokea sijui nchi nyingine, lakini kwa Tanzania hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo pia tunawapongeza waanzilishi wa jambo hili. Mimi natamani liwe endelevu. Yani liendelee na liendelee na liendelee na liendelee, kwa sababu baada ya kuondoka hawa hatujui nani mwingine anafuata, ili hata katika mlolongo mfano wa mwakani ambao hatujui kama ni mimi au ni wewe, sawa? Katika mlolongo mwingine tena wa mwakani na wengine wawepo waweze kuombewa dua, sababu sio marehemu wote ambao wana watu wa kuwaombea, sijui unaelewa. Kwa hiyo sisi tukisema hivi ni tupo kwa ajili ya ibada kwa ajili yao Waislamu, tutafanya dua kwa ajili ya marehemu wote wa Kiislamu, wa Kristo tutafanya pia hivyo. Hata sisi pia Mungu anatubariki.
Okay. Hiki ambacho kinafanyika unadhani labda kinaleta picha gani kwenye kizazi ambacho kinakuja?
Kwenye kizazi ambacho kinakuja kinaleta picha nzuri sana. Yaani itawajenga hata wao watoto wetu, wajukuu zetu kuja kuona kwamba kilikuwa kinafanyika kitu fulani ni kizuri, na pia kinaimarisha zaidi umoja. Sawa? Kuna watu wanaweza wakahisi labda wasanii fulani na wasanii fulani ni watu wawili, ni vitu viwili tofauti. Lakini leo nadhani umeona wasanii wa music wapo, wasanii wa maigizo pia wapo. Kwa hiyo sisi wasanii wote sisi ni kitu kimoja. Yes.
Kuna picha za wachekeshaji wengi hapo tumeziona. Ni picha gani ulivyoiona, labda kuna kitu kakikumbuka ama iliwahi pia ama aliwahi pia kufundisha vitu fulani ambavyo pengine ulikuwa unavichukua kutoka kwake?
Kiukweli ni King Majuto kwa watu wa comedian. Sio kwamba yani ni mtu ambaye ni comedian mzuri, ameweza kuilea sanaa ya comedy kuanzia huko ilipo. Yeye ni mmoja kati ya waasisi walioweza kuanzisha sanaa ya comedy. Tunaheshimu sana alichokuwa anakifanya, mimi naheshimu sana alichokuwa anakifanya. Alichokuwa anakifanya pia ni moja ya chachu ambayo mimi iliweza kunipa moyo wa kutamani kufanya pia comedy. Ni mtu ambaye hakuna comedian wa leo ambaye tayari hata kama unatumia TikTok, hata ni kuna baadhi ya comedian wametoka kwa sababu ya YouTube na kuna wengine wamepata majina kwa sababu ya TikTok, lakini wote ninaamini kabisa kwamba huyu mzee angekuwepo tungefanya naye kazi. Yes.
Okay. Na pengine ni kitu gani ambacho kilikuwa so special unakiona kwa Majuto ambacho ulikuwa unakipenda sana kwenye sanaa yake?
Mimi nilikuwa napenda kila kitu kwa sababu alikuwa anafurahisha sana. Alikuwa anachekesha sana, alikuwa anatoa burudani. Yes.
Kuna watu mpaka leo hawaamini kama unasikia.
Inabidi sasa waamini kupitia interview hii. Mimi nasikia, lakini kuna muda pia nina shida ya masikio. Kwa hiyo kuna dawa huwa pia natumia nikikutana na watu wengi kwenye mikutano kama hii inakuwa natumia dawa. Yes. Kwa hiyo kuna muda nakuwa kwa siku nikikupa kisogo ukiniita ukiona sikusikii usije ukahisi, japo nikiwa sisikii sio kwamba naongeaga ile rafudhi ambayo naigizia, hapana, ila pia na shida kidogo ya masikio.
Hiyo kuigiza kwamba usikii na nini, ni kitu ambacho kilikuja automatic ama ulianzaje mpaka kufikiria kuja na idea kama hiyo?
Sio kitu ambacho kilikuja automatic, ni mtu mmoja aliwahi kutoa wazo lake, mimi nikaweza kulifanyia ubunifu na kuweza kulizalisha. Ni mfano tuseme mtu akwambie wewe hii koti ukivaa ina, jaribu kuvaa hii koti tuone. Afu ukaamua kuvaa ukaona imekupendeza, ukaamua kununua koti za aina hii nyingi. Sijui umeelewa vizuri ninachomaanisha. Yes. Kwa hiyo ni mtu tu alisema igiza hivi. Yaani sio niigize endelevu, hapana. Niigize tu kawaida afu ishie hapo. Lakini baada ya kuona kwamba tumeshindwa kuigiza kwa sababu ya watu kucheka, kuanzia kameramani, director, nani. Kwa mimi nikazalisha kuwa wazo endelevu. Yes.
Okay, labda cha mwisho ambacho ungependa kuzungumza kuhusiana na tukio la leo?
Kuhusiana na tukio la leo kiukweli tunawapongeza watu wote waandaaji wa tamasha hili. Mungu aweze kuwabariki popote pale ambapo wametoa, wamepunguza kwa ajili ya kuandaa hafla hii. Mungu aende akazidishe maradufu, na pia wazo lao hili lisiishie hapa, liendelee Liendelee kuwa. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante.
Okay. Mtazamaji,
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.